Ujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye kurasa za magazeti ambazo andika habari za michezo na burudani leo Alhamisi ya tarehe 8 ya mwezi wa 6 2023. Karibu ili tujue nini kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti leo. Jina langu naitwa Mr. Kibaoni, kapteni wa benchi la ufundi, nami bila kupoteza wakati ni lisome gazeti la Mwanaspoti kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Leo limeandikwa Fei na Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa, Simba yatajwa kikaoni. Katika ukurasa ule wa pili wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina kabisa. Striker Mghana anukia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya. Ukurasa ni ule wa pili wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Yanga yashtuka, Nabi ampiga stopu Baka, taji jipya la msimu hadharani. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema golikipa Kibonge gumzo Dodoma, faida ya fitness kwa wachezaji. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi, nami nikiliacha nilisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za michezo na burudani imeandikwa Feitoto Azam FC kimeeleweka, matajiri hao wamwandalia jezi namba 6 utambulisho wake sasa. Ni katika gazeti hili la Nipashe katika kurasa zake za michezo na burudani. Ipo habari pia inasema vita ya Mayele na Ntibazokiza bado mbichi. Katika gazeti hili utafahamu vita hiyo, lakini pia lipo kombe jipya hapa la bingwa wa msimu wa 2022-23 ambalo ni Da Young Africa atakayekabidhiwa kwenye mchezo wake na Tanzania Prison utakaopigwa Juni 9 kule jijini Mbeya. Nikiliacha gazeti hili ni lisome gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za michezo na burudani. Leo limeandikwa Feitoto huyo Azam. Pichani yupo Feitoto na jezi ya wananchi Yanga ikiwa mgongoni imeandikwa namba 6. Nikiliacha gazeti hilo ni malize na gazeti la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za michezo na burudani leo limeandikwa Mayele na Ntibazokiza vita ya mabao ligi kuu, Yanga kupewa kombe jipya, Azam kufyeka mastaa. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo za michezo na burudani, na hivyo ndivyo ambavyo wanahitimisha kurasa za magazeti leo.